بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari pamoja na wafuatiliaji wa kipindi hiki cha elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ninawakaribisha tuwe kuendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya fiqhi, ambapo kipindi hiki cha leo tulikubaliana kwamba tutatazama juu ya dua na dhikri baada ya swala. Ninayewakaribisheni ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka. Ninaamini tutakuwa wote kwa pamoja tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa baada ya swala kuna kuleta dhikri na pamoja na dua. Dua hizi na dhikri hizi ni nyingi, lakini hapa tutataja baadhi tu kwa ajili ya kukidhi swala la muhtasari. Jambo la kwanza, baada ya mtu kumaliza kutoa salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuombe msamaha kwa Allah mara tatu kwa kusema astaghfirullah, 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 ambayo maana yake naomba msamaha kwa Allah mara tatu, nasema hivyo. Baada ya kumaliza maneno hayo astaghfirullah, kinachofuatia ni kusema tena Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hilo unalisema mara moja tu, unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Zipo nyingi kama nilivyosema, lakini hapa tutataja hii moja ambayo yenyewe tafsiri yake inasema: E Allah, wewe ni amani na kwako ndiko iliko amani, wewe ndiyo mbariki, e mwenye utukufu na heshima. Kisha baada ya kusema maneno haya utasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Utasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya maneno unaweza ukarudia mara 10 na wengine anasema mpaka mara 100. Maana yake nini? Anasema hapana mola ila Allah, ni mmoja tu, hana mshirika wake, ufalme ni wake, na ni mwenye kusifika kwa kila sifa zilizokamilika, na ni muweza juu ya kila kitu. Unasema maneno hayo, kisha baada ya hapo unasema tena Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Nasema Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, yaani tafsiri yake, e Allah, niwezeshe niwe ni mwenye kukukumbuka na ni mwenye kukushukuru na niwe ni miongoni mwa waja wako wema. Baada ya kusema maneno haya, pia unatakiwa ulete tasbih 33, ulete tahmid 33 na ulete takbira 33. Tasbihi maana yake ni kusema nini? Subhanallah, subhanallah mpaka zifikie 33. Halafu tahmid unasemaje? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mpaka mwisho zifikie 33. Kisha kwenye takbira unasemaje? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na hizi kusema Allahu akbar mpaka zifikie idadi ya 34. Tafsiri ya subhanallah maana yake utukufu ni wako e Allah. Alhamdulillah maana yake sifa zote zinastahiki wewe Allah. Na unaposema Allahu akbar maana yake Allah ni mkubwa. Hayo maneno unayarudia mara 34. Jingine ni kuomba dua kutokana na haja za mja kwa lugha yoyote inafaa, lakini baadhi ya dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama dua ifuatayo: Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana watakabbal du'ai. Narudia tena, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana watakabbal du'ai. Maana yake, Mola wangu nijalie niwe msimamishaji wa swala na kizazi changu. Mola wetu upokee maombi yangu mengine. Hii ni katika surati Ibrahim sura ya 14 aya ya 40. Maneno haya ni dua ambayo tunakariri, dua ambayo imesomwa au imeombwa katika Qur'ani katika sura ya 14 aya ya 40. Lakini jingine ambalo ni la kujifunza, kama nilivyosema, dua na dhikri ni nyingi, hizo tulizotaja ni baadhi. Je, dua hizi na dhikri hizi ziletwe kwa sauti au iwe ni kimya kimya? Hapa kuna mazingatio ya aina mbili. Kwanza, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alitoa sauti wakati anawafundisha wafuasi namna ya kusema, kisha akaendelea kimya kimya. Lakini jingine, wengi wanazingatia yale yaliyosomwa na yaliyosemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Taaraf sura ya 7 aya ya 105. Amesemaje Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu katika hiyo sura ya 7 ya 105 anasema, na mtaje Mola wako moyoni mwako kwa unyenyekevu na hofu, bila kupiga kelele katika kauli. Kumbuka Mola wako, mkumbuke Mola wako na umtaje asubuhi na jioni, wala usiwe miongoni mwa walioghafilika. Aya hizi zinatuonyesha kwamba ni bora kumtaja Mwenyezi Mungu kimya kimya bila kupiga kelele na kusema kwamba tusiwe miongoni mwa walioghafilika. Kwa hiyo ukizileta kimya kimya inakuwa ni bora zaidi. Lakini katika baadhi ya maeneo watu wamekuwa wanatoa sauti bila hata wakati mwingine kuangalia kuna wengine wanaswali, lakini wanaona waliokuwa wamemaliza wao wana ubora zaidi kuliko waliochelewa, na hatimaye hawajali kwamba wenzao wanaswali na kadhalika. Kwa hiyo ni bora dua hizi kama imamu yupo awafundishe waja wake, awafundishe wafuasi wake, maamuma wake, waweze kujua namna ya kuomba kila mmoja dua yake, na hatimaye kuweza kufikia lengo linalokusudiwa nalo ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, kama alivyosema katika aya hiyo sura Taaraf na aya nyinginezo. Jingine ambalo ni la kujadili baada ya kutazama dua na dhikri baada ya swala ni kuangalia juu ya khushui au unyenyekevu katika swala. Katika Qur'ani sura 23 Suratul Mu'minun aya ya kwanza na ya pili, Mwenyezi Mungu anasema hakika wamefuzu waumini, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini ambao katika swala zao huwa ni wanyenyekevu. Nini maana ya khushui au nini maana ya unyenyekevu? Unyenyekevu au khushui ni hali ya kutulizana mwili na fikra na kuzingatia yale mja anayoyasema na kuyatenda katika swala. Tunapozungumzia juu ya khushui, maana yake ni ile hali ya kuutuliza mwili na fikra na kuzingatia yale mja anayoyasema akiwa yuko katika swala, sio yale anayoyasema tu, lakini na kuyatenda akiwa katika swala. Lakini hebu tuangalie tufanye nini ili tuweze kupata khushui. Baadhi ya watu wamekuwa na tabia, wakishafunga swala tu wanafumba macho, lakini hiki sio ambacho tumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaona hapa mbele. Jambo la kwanza ili khushui iweze kupatikana ni kutuliza mwili kwa heshima na taadhima kubwa kuliko mtu anavyojituliza kama askari mbele ya mfalme wa dola. Wengi tumeona katika majeshi yanapotoa saluti, yanapotoa heshima mbele ya mfalme, baadhi ya askari inafikia hatua wanadondoka, wanaanguka kwa kujituliza, wanaangusha kofia, wanafanya vile, lakini kwa ajili ya kuonesha nidhamu mbele ya mfalme. Sasa katika swala vile vile tujue kwamba tuko mbele ya mfalme wa wafalme, kwa hiyo inatakiwa kujituliza mwili kadiri iwezekanavyo. Usipepese pepese macho, usichezeshe chezeshe viungo, na unatakiwa kuangalia tu pale unaposujudia, sio kufumba macho.
Tazama pale ambapo unasujudia. Na unapoangalia angalia pembeni, Allah anakuwa mbali na wewe mja wake. Usiangalie angalie pembeni. Haya ni makatazo makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha, kama hadithi moja iliyosimuliwa na Abu Azar radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah aliyemweza wa kila kitu haachi kuwa karibu na mja wake anapokuwa kwenye swala pindi haangalii angalii pembeni. Kila wakati mtu anaangalia pale panapostahiki, Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja naye, na anapoangalia pembeni Allah anakuwa mbali naye. Hayo ni maneno yaliyosimuliwa katika kitabu cha hadithi cha Imam Ahmad na Imam Abu Daud na Ad-Darimi na wengineo. Yote haya ni katika kuonyesha kwamba kuna haja ya kujituliza ndani ya swala ili unyenyekevu uweze kupatikana. Lakini jambo la pili, ukiacha kutuliza viungo, pia ni kutuliza fikra, yani moyo. Hii hupatikana pale mtu atakapokuwa anajua maana ya yale anayoyasema ndani ya swala. Kuna watu wengine wanaswali hawajui tafsiri ya yale maneno wanayosema wakiwa ndani ya swala. Kwa hiyo hii ni changamoto kwetu Waislamu wote, tunapokuwa ndani ya swala tujitahidi kujifunza dini na tuweze kujua yale ambayo yanasemwa ndani ya swala. Kwa hiyo hayo yameelezwa sehemu nyingi tu kwamba kujua yale ambayo tunayasema ndiyo moja ya sababu itakayoweza kututuliza vizuri ndani ya swala kifikra. Kama hukufanya hivyo, utakuta baadhi ya watu wananunua na kuuza wako ndani ya swala, wanacheza ndani ya swala. Wakati mwingine mtu anafikia hatua amekumbuka jambo lake, anacheka, yuko ndani ya swala na kadhalika. Tujue kwamba kila wakati kama tunajua tunayosema mara 17 kwa siku huwa tunatoa ahadi tukisema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwamba ee Mola wetu, wewe peke yake tunakuabudu na wewe peke yako tunakutaka msaada. Kwa ahadi hii mtu akiwa anaijua maana yake, anajua na uwezo na uzito wake, maana yake ni kwamba muda wote fikra zake na mawazo yake yatakuwa hayawezi kusogea mbali, bali ni kutaka kujua nini ameamrisha Mola wake na nini amekataza Mola wake ili aweze kuyazingatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 7 aya 55 anasema, muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa siri, yani kwa sauti ndogo ndogo bila kupiga kelele. Hakika Allah hawapendi wapitao mipaka. Hii ni sura ya 7 aya ya 55 ikitusisitizia kwamba tunaweza kupata unyenyekevu kwa kutuliza fikra zetu na kutuliza viungo vyetu. Namna ya kufikia lengo la swala, hili ni jambo jingine ambalo inabidi tuweze kulitazama. Kwenye aya inaonyesha kwamba lengo la swala, sura ya 29 aya 45, ni kwamba ni kuweza kujizuilia na mambo maovu na machafu. Kwa Mwenyezi Mungu anasema, bila shaka swala ikiswaliwa vilivyo humzuilia mwenye kuswali au kuisimamisha, humzuilia na mambo machafu na maovu, na kwa yakini kumbuko la Allah lililomo ndani ya swala ni jambo kubwa kabisa, na Allah anajua mnayoyatenda. Hii ni sura 29 aya ya 45. Pia zipo aya nyingine ambazo zinakumbushia haya, na nadhani kipindi chetu kijacho tutaanza tena kwa kuangalia namna ya kufikia lengo la swala ili hatimaye tuweze kwenda kufikia jambo jingine. Hadi kipindi hicho tutakapoanza kuangalia namna ya kufikia lengo la swala na mafundisho mengine yanayotokana na fiqh, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.